Sasa tuko na microphone, nafikiri saa hii tunaweza anza
We can start.
na tutaanza tukijua Mungu ndio huwa mwanzo wa kila kitu.
And we will start by recognizing that God is the beginning of everything.
Mambo yale niko naye vile ninahubiri na vile na wewe unashika neno, tofauti tu ni hapo.
All the challenges that we tend to go through, it all depends on how we understand this word.
Ukiangalia tulikuwa na mwalimu mahali hapa,
We were with the teacher this morning,
yeye alituongelesha vizuri,
and she has taught us well,
kwa sababu kila jambo linategemea mawazo yako wewe mwenyewe.
because everything begins with the mind.
Hata neno la Mungu vile unalishika ndio liko hivyo,
Even the word of God, the way you understand the word of God, it all begins with your mind.
kwa sababu ukikosa kuelewa neno,
Because if you do not understand this word,
neno upande huu mwingine litapigana na wewe.
then this word on the other side will be against you.
Nafikiri tumesoma hiyo sana,
And we have read this word many times.
tukaambiwa kile kitu kinatutia unajisi inaitwa ni mawazo.
And we have been told many times that what defiles us is our evil thoughts.
Ukiangalia mawazo yangu au pengine mawazo yako,
And if you analyze your thoughts and my thoughts,
unaangalia neno la Mungu, neno la Mungu tumelisoma, aidha ukubaliane na neno au uachane na neno.
you find that we have read the word, and you have two choices, to agree with the word or to fight it.
Wale ambaye hawakukubaliana na neno,
Those who tend to fight against the word,
ukiangalia sijui 63:10 Isaia, nataka uangalie ndio sasa, sababu tutasonga songa, ndio ujue, hata wewe ujiulize uko upande gani.
Isaiah
63:10, na ni kwa Biblia yako. Lazima na wewe uwe msomaji wa neno. Kama wewe si msomaji wa neno, upande huu mwingine itakuletea changamoto.
Isaiah 63:10.
Yes.
But they rebelled and grieved his Holy Spirit. Therefore he turned to be their enemy and himself fought against them.
Haya, mimi pengine na wewe pengine sijui, nikikataana na neno na nikataa neno lolote wasoma ni the Holy Spirit. Ukikataana na neno, upande huu mwingine linakuletea vita.
Whenever I fight with this word, then on the other end, I will fight with God.
Haya, kwa nini Mungu anakuletea vita?
And why is God bringing you these challenges?
Ni kwa sababu wewe lile neno hukulielewa, ulitenda kinyume cha hilo neno.
It is because you did not understand that word, and therefore you did whatever was against the word.
Nimejaribu, hata wewe najua unajaribu,
We have all tried.
lakini ukitaka kupata jawabu, yule anapiga neno ako ndani yako.
If you want to get answers to your prayer, then you must understand that whoever fights against this word is in your heart.
Kwa hivyo wakati unasikia neno halikubaliki ndani yako,
And therefore, whenever you feel that the word is that you are not agreeing with the word,
wewe ujue naye mpinga neno ndio anapinga, ako ndani yako tu, si ati kuna mahali ameenda, ako tu ndani yako, anasema, anakuambia sio hivyo, na wewe tayari umejulishwa ni neno yatokayo ndani yako ndio inakuletea unajisi.
whatever comes out of my heart is what defiles me.
Kwa hivyo kama hujui mpinga neno, wewe ndio unambeba. Tunasoma neno, badala ya mimi nikubaliane na neno, ati yale mambo inanitia unajisi, yale mambo inatoka ndani yangu, nimesoma neno, alafu dakika hiyo ingine unasikia hiyo neno linapingwa. Mwenye Kupinga, wewe unamuona akienda hewani.
I read the word and then after a short while I find myself fighting against the same word that I have read.
Tena unasikia hiyo neno, na yule anakwambia ni yule tumesoma years and years.
And the person who is fighting this word is in my heart, and you have read him over the years.
Hata wewe angalia yale mambo mazuri ambayo umepata kwa neno.
You must analyze yourself and look for the good things that you have found from the word of God.
Wakati ule mbeleni ulikuwa mpinga kila neno, ulikuwa kila neno ukisikia yule unakubaliana na yule ako ndani yako anakwambia hapana, sio hivyo.
Before you knew this God, you used to fight against his word all the time.
Na kila wakati ulijaribu kujielewa kweli, ndio umejikuta wewe umegojeka. Umegojeka kwa nini? Ukaanza kuona, oh, niliwaza mambo, niliwaza vibaya, hey, nilikasirika. Uponyaji ikapatikana kwako.
When I agreed with this word, then healing was found.
Hata saa hii changamoto ile iko na mimi na wewe ni ati mimi ninajielewa kidogo, kwa sababu nikisikia ati neno hili, hii neno ndio taa.
The word is the light.
Haya, ikiwa neno, hebu songa kidogo, Psalms 119 105, ili neno lilikuwa mwangaza, na mwangaza haiwezi kufunikwa ni giza. 119 105.
Psalms 119, 105.
Yes.
And it says, "Your word is a lamp to my feet and a light to my path."
Yes. Angalia vizuri, sababu ukitaka kwenda safari ambaye haina changamoto,
If you want to walk a journey that has no challenges,
neno lako ni taa ya miguu yangu.
your word is a lamp to my feet.
Hebu angalia saa hii hapa nikiwa na taa, hata wewe nitaingia kwa shimo.
If I have the light, then there is no way I find myself falling down in a hole.
Hata wewe uangalie, hata ni usiku, ukiwa ni usiku, ukiwa na taa, huwezi kuingia kwa shimo.
Even at night, in the dark of night, when if I have the lamp, then there is no way I find myself falling down.
Na ni mwanga wa njia yangu.
Your word is a lamp to my feet and a light to my path.
Hebu angalia vizuri, kwa sababu wakati mimi ninaposikia neno linalete mwangaza.
When I hear the word, then that word becomes the lamp to my feet.
Wakati tulianza kuomba,
When we started praying,
hata wewe ambaye ulianza maombi ulikuwa unaona wakati unaomba ulianza na kataa kale kadogo
we started with a small lamp.
Kanaitwa aje? Gwatira. Gwatira ndio mzuri. Tulianza na gwatira. Amen.
Amen.
Haya, tulikuwa tunaweka tu tumafuta kidogo. Unajua ulikuwa unataka kuomba maombi kidogo, Mungu anakwambia ili gwatira yako. Tukasoka soka, tukatoka kwa gwatira tukaenda kwa taa. Sasa bado tuko kwa maombi, sababu maombi ndio ilikuwa inakuletea mwangaza ndani ya moyo wako. Haya, tukasonga sasa, tuko na lantern, tukapata ingine inaitwa ile ilikuwa naweka mafuta, tunaweka pressure pump. Aha, good. Tukasonga bado tunasonga, pressure pump ikapatikana. Mwangaza bado, ukiangalia bado mahali iko pressure pump, mwangaza inaenda ba na ni maombi tu, hakuna kitu kingine ikifanya hivyo. Unaonyeshwa mwanzo mahali ulianzia, vile unakuja, vile unakuja, mpaka tukajua masaa ile kidogo ya kwanza ni tatu. Tukaanza sasa kusimama tatu. Wakati tulianza kufanya tatu, tukasonga kidogo, nyumba yetu ikawekwa electricity, hata na wewe, yeah? Ati ikawa saa hii, unajua saa hii unajulikana na huyo Mungu. Amen.
Amen.
Kwa nini wewe mwenyewe unajulikana? Kwa hivyo si ati unatafutilia, hata wewe mwenyewe uko na uhakika. Tukasonga, wakati tuliakisha stima, Mambo ya kiroho yale unasoma, ya ile mambo unasoma ya kiroho. Unajua tulikuwa Galatians 5:19, mambo ya kimwili ni gani? Ndio tulianzishwa huko huko, tukaanzishwa tukasonga. Yaani sasa una shida na mtu sababu unamua wewe uko na mwangaza ndani ya moyo wako.
You have the word in your heart and it becomes a lamp in your heart.
Haya, kwetu kukawekwa stima.
His place was installed with the electricity.
Ngoja sasa ni mambo ya kiroho, mambo ya kiroho ikaanza, sababu bila mwangaza ndio unaona watu wanakaa wanagongana kila mahali, kila wakati unasikia watu wanagongana. Kwa nini wanagongana? Kwa hakuna stima, zikawekwa kwa nyumba, hata nje bado tuko kwa maombi. Stima huko kwetu hata haikuwa ikijulikana kama itaonekana,
There was no hope of getting electricity at his place.
tukaweka security lights.
And then security lights were installed.
Kutoka hapo tukapewa gari ya kiroho.
And from there they received a car in the realm of the spirit.
Pigia Yesu makofi. Sasa si wewe sasa, wewe saa hii umekuwa mtu mwingine. Wewe omba masaa yako, ukiomba masaa yako unaingia gari ya kiroho.
Whenever you pray in the spirit, then you find yourself in that vehicle of the spirit.
Wa leo sitaki kuongea sana sababu gari nyingi zilienda. Mimi sitasema yako, hata wewe utaenda utafute yako, kama bado hiyo yako bado iko, kwa sababu wakati huo tulikuwa darasa,
Those days we used to pray a lot. We were in class.
sababu kila mtu lazima angejiombea masaa yake, iwe ni nani au ni nani, hakukuwa na shortcut.
And during those days, each of us had to pray their own hours or the hours that they had to pray.
Sasa hapo tena tukiwa pale tukafundishwa, tukawa sasa tumetoka mahali ya mtu na yule mwingine
And we left that belief of fighting against the other person.
Na hiyo shida ya mtu na mtu ikaisha.
And that challenge was finished.
Sasa kutoka hapo tukaambiwa, si uko na gari ya kiroho? Yes. Haya, nataka tusome Mark 16:15. Tuko na gari ya kiroho. Sasa changamoto zote sisi tumemaliziwa, hata magonjwa ikaisha na ikasahaulika, tukaingia gari ya kiroho. Yeah? Hey, hapa ndio sasa mambo ikawa, hapa ndio mambo ilikuwa mingi.
Mark 16 verse 5.
Aha, 15, 15, 16, 15.
16:15.
Yes.
And he said to them, "Go into all the world and proclaim the gospel to the whole creation.
Yes.
Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. And these signs will accompany those who believe. In my name, they will cast out demons. They will speak in new tongues. They will pick up serpents with their hands. And if they drink any deadly poison, it will not hurt them. They will lay their hands on the sick, and they will recover."
Amen.
Amen.
Last week tulisoma about the commission.
We read about the commission that was given to the disciples.
Kwa sababu hata hawa hawakuishi. Unajua walikuwa wakitaka kuishi mahali pale. Watu ni wazuri sana, wanataka kuishi mahali moja.
And even the disciples wanted to just live within where they were.
Ngoja nikwambie hapo moto pale ndio naye Saulo akatumwa.
But that now becomes a challenge. And that is why Saul was sent.
Saul hakukubalia, Yesu hakukubali hawa watu wakae.
Jesus did not let these people stay in their comfort zone.
Saulo akaamuka na Nyahunyu.
Saul was God made the heart of Saul become very hard on these people.
Wakaanza akina Philip hakuwa apostle.
Wakanyomboka wakaenda Samaria. Sasa sababu already wao walikuwa wamefundishwa na walikuwa wanajua ati huyo Mungu, wakapewa power. Angalia vizuri, enendeni mkafanye watu wote wawe wa Yesu, muwahubirie na wabatize.
They were commissioned to go and preach and baptize those who were to believe the word of God.
Na wakaambiwa nazo hizi ishara.
And they were told the signs that would follow them.
Sasa nataka uangalie upuzi wa mtu, sababu wewe uko na kwako.
I have my place.
Biblia inakwambia kule ukienda mashetani yanatoka wapi? Wewe tu kwenda, wacha hiyo ingine, wacha hiyo unajua na ile hujui.
Yet I was commanded that wherever I go, then the demons will leave those people just by appearing.
Sasa naye ukaetewa, si wewe hutaki kutoka, ukaetewa, ukaekewa jamaa pale. Ako na mdomo mkali. Anajua kuongea.
And because I want to stay at home, then God brings up something to stir my spirit.
Sababu wewe hutaki, hakuna kitu unataka, wewe unataka uishi ukiwa mtoto. Nyongidegi maraga. Yeah? Wewe unataka ukae pale. Hata mahali huko watu hakujui.
Even where we live, people don't know us as people of God.
Kwa sababu hapa ndio unakuta naye Mungu ni mkali. In the book of Luke chapter 18. Nataka uangalie. Yeah? Unajua watu wanajua kupiga kelele, lakini unapiga kelele umefanya kazi gani? Yeah? Hapa kazi, hapa kila mtu yako, hata yule mkubwa, hata yule nani.
Luke chapter 18, verse 15, and it says, "Now they were bringing even infants to him that he might touch them. And when the disciples saw it, they rebuked them. But Jesus called them to him, saying, 'Let the children come to me, and do not hinder them, for to such belongs the kingdom of God. Truly I say to you, whoever does not receive the kingdom of God like a child shall not enter it.'"
Haya, tuende tuingie verse 18.
Verse 18, and a ruler asked him, "Good teacher, what must I do to inherit eternal life?" And Jesus said to him, "Why do you call me good? No one is good except God alone. You know the commandments: do not commit adultery, do not murder, do not steal, do not bear false witness, honor your father and mother." And he said, "All these I have kept from my mouth." When Jesus heard this, he said to him, "One thing you still lack. Sell all that you have and distribute to the poor, and you will have treasure in heaven, and come, follow me." But when he heard these things, he became very sad.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hakuna mtu atakaa kuuza mali yake.
Nobody wants to sell all that they have.
Mimi sisemi ng'ombe yako na mbuzi yako na hiyo ingine, mimi sina ha.
And it is not about your physical items.
Ukiangalia mtu, mimi ni mwokovu,
I am saved.
Na wale ukiangalia wale walitangulia, ukiangalia wao wenyewe wakati walimpata Yesu walipata kila kitu.
And those who were before me, when they got saved, they received everything from God.
Lakini huyu anataka kufuata Yesu, lakini akiambiwa ni Yesu, uza mali yako. Mimi sikwambii uuze. Unajua nikiongea sina haja na shamba yako. Uuze ile mali yako ile iko rohoni. Sitaki uuze hii takataka ingine, sababu ukiguza shamba, huyu ni Mkikuyu, si mwokovu. Mwokovu Mkikuyu hataki kuuza, na mimi sina haja na shamba yako na sita. Akaambiwa kwenda uza mali yako,
He was told to sell everything that he had,
lakini yeye mwenyewe akakataa.
But he refused.
Haya, 19 now, Luke 19 verses 13.
Luke 19, verse 13, and it says,
12. Ah, anza 12.
Starting from 12, he said, "Therefore, a nobleman went into a far country to receive for himself a kingdom and then return. Calling 10 of his servants, he gave them 10 minas and said to them, 'Engage in business until I come.' But his citizens hated him and sent a delegation after him, saying, 'We do not want this man to reign over us.' When he returned, having received the kingdom, he ordered these servants to whom he had given the money to be called to him, that he might know what they had gained by doing business. The first came before him, saying, 'Lord, your mina has made 10 minas more.'"
Tuende pole pole. Hawa sijui Biblia yako inasema hawa watu walikuwa wangapi?
The Bible tells us the number of people they were that were called.
Nataka kusikia huko, nataka kusikia, sitaki kuuliza sana, nataka kusikia. Mwalimu, hawa watu walikuwa wangapi? Nataka mwalimu asome, atuambie hawa watu walikuwa wangapi? Ha? Walikuwa? Oh, wao wote walikuwa 10 na kila mtu aligawiwa.
There were 10 servants and they were all given a number of minas.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Nataka mniangalie leo, nataka tuangaliane. Yeah. Rafiki yangu leo naona amefungua jicho. Yeah. Hawa wote watu 10 akawapatia kila mtu.
All 10 servants were given a mina
Akaambia kwenda ifanyishe kazi. Kwenda ifanyishe kazi.
to go and invest it in business.
Haya. Wewe na wewe tuko na wewe. Uko na the Holy Spirit.
And today we are here, each of us with the Holy Spirit.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, ukisoma Romans 8:31, ati ukipata Roho Mtakatifu uko na. Nataka tuangalie sasa ndio uone wajinga wako tu hapa na usikie vile Mungu aliwalima, kwa sababu huyu ako na stori nyingine na
Romans 8:31. What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? He who did not spare his own son, but gave him up for us all, how will he not also with him graciously give us all things?
Amen.
Amen.
Wewe utaniambia, yeah? Utaniambia ni nini huyu Mungu ambaye hana?
There is nothing that this God does not have.
Wewe kulingana na wewe, wewe ndio uko. Wewe ni mshahidi wako mwenyewe. Sababu mimi nilipatia Roho Mtakatifu.
I was given the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu kazi yake, commission yake ni commission nzuri sana.
And the Holy Spirit was commissioned to spread this gospel.
Wewe kwenda ukahubirie wale watu.
And his work was to preach to these people so that they may be saved.
Ndio ule kila mtu inaitwa kwa siku ile talent, inaitwa talent. Niite hivyo. Kila mtu alipewa moja moja moja. Sababu ya kupewa, kila mtu ako na Roho Mtakatifu. Ukiangalia hawa sisi, sijipigie makofi. Sababu wewe ulikuja ukiwa Mkikuyu kabisa na ukiwa Aruo, Mluya na hao wengine. Ha? Yesu mwenyewe tukakuonyesha pitia njia hii, ukaja kwenu, ukaanza kujiombea, ukapewa Roho Mtakatifu. Amen. Marafiki zangu, unajua ninawaona hapa. Hey, nafurahi sana. Walikuwa wakali watu wengine, unaona, walikuwa wakali. Ndio naonaga naangaliaga rafiki yangu pale, alikuwa anasema itafanyika hivi. Na inafanyika. Yeye mwenyewe alikuwa itafanyika hivi. Na inafanyika. Amen.
Amen.
Sasa wa kwanza, si wewe kuna Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu uko na kila kitu.
When you have the Holy Spirit, you have everything.
Sijui that That is John, sijui John 16:15. Hebu angalia, nataka uangalie hata na wewe usome maandiko. Unajua wewe ni mzuri sana. Unajua kusoma maandiko, lakini uko na changamoto. 16:15.
John 16, John 16:15.
John. Aha.
All that the Father has is mine. Therefore I said that he will take what is mine and declare it to you.
Everything that the Father has is mine. That is what I meant when I said that he, the Spirit, will take the things that are mine and will reveal, declare, disclose, transmit it to you. Amen.
Amen.
Wewe ni wewe. Wewe kuna roho. Sasa hapa ndio utatambua wewe kuna roho wewe kuna roho aina gani? Sababu lazima uwe na kitu kingine tofauti.
When you have the Holy Spirit, then you must be very different from what is known out there.
Kwa sababu ile mali ya Baba yote kaletwa kwa Yesu.
Because everything that belongs to God was given to Jesus.
Na wewe ni Biblia yako. Hebu rudia tena. Unajua pengine mtu hapa hajui.
All that the Father has is mine. Therefore I said that he will take what is mine and declare it to you.
Amen.
Amen.
When I said that he, the Spirit, will take the things that are mine and will reveal, declare, disclose, transmit it to you. Hata na wewe utasoma hiyo kizungu yako, uone hata kizungu hujui. Sababu kama ungejua hii kizungu, huyu ni Roho Mtakatifu.
This is the Holy Spirit.
Nikapewa mimi Roho Mtakatifu.
And I was given the Holy Spirit.
Wakati nilipewa,
And when I was given this Holy Spirit,
nilitumwa
I was sent and I was commissioned.
niende nikahubiri.
I was commissioned to go and preach the good news to the people.
Na kazi yako ni hivyo, mimi nikafanya kazi yako.
And that became his work, and he did it well.
Sijui mina, inaitwa mina. Talanta hizi, mimi ni kila mtu alipewa mo.
Everyone was given one mina or one talent to go and invest it.
Wewe ndio utaenda, wewe ndio utaniambia wewe saa hii. Kwa sababu Biblia kama hujafanya kazi hii neno, ngoja utaona vile italipuka. Tutasonga songa hapo mbele. Unajua mtu uliza, kwani mambo iko aje? Na wewe hakuna. Wewe injawi. Wewe wakati ulipata Roho Mtakatifu, yeah? Ulipitia njia yangu. Ukapita kataa what. Hata maisha yuko hapa sasa kumwangalia sana. Alikuwa karibu weka. Alikuwa anafanya kazi. Hata nikisema anasikia, sitaki kusema mtu. Na ujue sina shida na wewe. Na wewe ni wewe ulikuwa unaniambia vile ile kazi umepewa wewe, na ilikuwa inaonekana in those days. Na hata ndoto ilikuwa nyingi kuhusu hiyo jambo. Haya, kila mtu akapewa. Yoyote ako na Roho Mtakatifu umepewa.
Everybody who has the Holy Spirit has a duty or has been commissioned.
Kwa sababu umepewa, wewe sasa ilikuwa jukumu yako.
And therefore it was my responsibility to go and fulfill that duty.
Sasa commission nayo ikasemaje? Pale tulikuwa 16 Mark, tuko pale Mark.
Mark 16,
Ikasemaje? Na hapa usivuke.
Mark 19.
Ikasemaje?
The first came before him, saying, Lord, your mina has made 10 minas more. And he said to him, Well done, good servant.
Sawa, twende Mark. Hiyo ni mzuri sana. Yes. Yangu imepata. Imepata. Na commission inaambia endeni ulimwenguni kote mkahubirie watu injili je? Wale watakayeamini Nini? Yes.
Mark 16:15, and he said to them, "Go into all the world and proclaim the gospel to the whole creation. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned.
Ehe.
And these signs will accompany those who believe me."
Amen.
Amen.
Hizo angalia, wewe sasa ni mtu wa maana sana kama hujui. Mtu wa maana. Ati Mungu anataka kukutumia wewe, lakini wewe uko kwako.
God wants to use me today, but I have refused to leave my comfort zone.
Uko kwako, lakini hutaki. Ukiangalia hapo watu ni wazuri sana, wanajiombe. Ukiangalia hakuna mtu wako na hata homa hakuna, lakini gusa mfuko, mfuko inasema twaheirwo mũthamaki mũrũrũ atuongereire igoti tũtirahuhia. Wewe mtu mkubwa, eh? Mtu wa kwanza kaiwa wimbo wanjĩtire njũke ngũtungatĩre nake ngoma akĩnyuma thutha nĩguo kĩheo kĩrĩa waheire ngorererwo itarutithĩtie wĩra no Ngai wakwa wanakĩndeithia nĩkĩo ndĩrauga ũmũthĩ ũrĩ mwega kĩheo kĩrĩa Mwathani waheire ngũrutithia wĩra ndĩ na ũcamba. Amen.
Amen.
Huyu ndugu wa kwanza akaambiwa, yeah? Wewe si kazi yako ni rahisi kama hujui, sababu Yesu mwenyewe alikuwa naomba usiku,
Jesus used to pray at night,
mchana.
and during the day he would preach the word.
Haya, na wewe jiangalie, wewe ni wewe na unaitwa wewe,
But today I tend to lead a different life.
kwa sababu kama hujui miujiza si kwako. Wewe ukishaondoka kule ndio miujiza inapatikana.
The only way we will see miracles is when we go and to preach this gospel.
Ukiwa wewe hutoki,
If I do not leave my comfort zone,
nawe uko pale unajiombea vizuri,
then even if I pray, there will be no miracles.
sababu wewe mwenyewe, na ndio ukiangalia kila boma ya mtu ambaye hahubiri lazima kuwe na wazimu.
And that is why in every household that claims to be of God and there is no preacher, then there must be somebody who has challenges.
Hata wewe ujiangalie, unajua wewe unaangalia wenyewe, wacha hivyo. Mwalimu ulituambia ati kama si mtu yuko huko, mtu ako kwake, mtu ndio anajitoa.
Everyone has his own home and it's your responsibility to live.
Wewe kwako ulikuwa wewe ukitoka, kutoka tu Mungu mwenyewe anakutumia. Lakini sasa ukiwa kwako Mungu akutumie, imeandikwa akutumie. Hakuna kitu kama hiyo. Soma Biblia mchana, wacha kusoma ya usiku. Ulikuwa wewe utoke uende ukute yule, ukikuta yule anasikia si alikuwa na magonjwa, hata wewe ulikuwa na yako, yes, na yako ikaisha.
God will provide whenever I leave, because whenever I leave, people get healed. But if I stay at home, then people remain with their challenges.
Sababu nani anakujua? Hakuna mtu anakujua, anaitwa nani? Sababu mtu alikuwa ajulikane tu,
You are supposed to be known. You are supposed to be known because you identify with this Jesus.
sababu mahali huko, ile ni mahali unafanya kazi, Yesu anapatikana.
Wherever you go, Jesus is needed there.
Haya, tuko na maadamu ako pale, simtaji jina, tulikwenda kwao. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kwanyu nĩmwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ mũkona muoyo, ngĩruta wĩra mũingĩ wa kũhonania na Ngĩriũkia nĩ mwanyonire. Angalia vizuri, sababu kama huko ukiangalia tumeenda nyumba hapa hapa pale pale pale, yes. Wakati tunaenda pale pale, watu wenyewe. Amen.
Amen.
Haya, tuna madamu wako pale, hebu simama. Ule wa Njoroge, usiongee. Huyo kila mtu si alikuwa na changamoto zake, ni kweli alikuwa na changamoto zake. Hizo changamoto wakati alikuja na kwao, mama ni muokovu na daddy ni muokovu, kulikuwa na miujiza. Kwenda keti kwenda miujiza yenyewe, kwa sababu tumeenda miujiza
Katendeka.
ikatendeka. Alikuwa analia ni maumivu, saa hii hizo zote zikai. Rafiki yangu yuko hapa, alikuwa na maumivu na rafiki yake pale, eh? Maumivu kwenda tu kama hujui, kwenda tu kufika huko maumivu inaisha, kwa sababu Biblia inasema ukifika mapepo yanatoka.
Yanatoka.
Yes, lakini ukiwa kwako uko na hiyo bwana yako kila wakati kutoka kanisa ya shetani, nawe unajua ni nini natoka ndani yako. Ndio nikihubiri upande ule, ukiangalia nyinyi mko hapa, wale wenu wanastahili kula upande ule mwingine, lakini saa hii sababu wewe ulisema mimi si mjinga, nitoke, nitakaa wapi? Nitakaa kwako, nayo ukapewa nafasi, ombea huyu mpaka Yesu arudi. Na hata kanisa hataki, kama hujui, hata hataki.
When we refuse to leave the house, then we find that the challenges remain in our homestead.
Unawekewa hawa, huyo mzee hapo, ako hapo, ye kazi yake ni nyoka. Hata upike chakula mzuri, anakwambia hii chakula ulikuwa unapikia danki. Ukisikia danki, kwa sababu we unalia kutoka jioni mpaka asubuhi. Sijui nilipatana na hii ngoma wapi. Nimejaribu kufukuza hiyo, utafukuza? Hapana, siku ile utachomoka. Uliza rafiki yangu. Sasa hiyo mimi nilichomoka, wazimu zake zote zili alinikuta, tutakuwa tukienda kanisa yako. Sasa wako sijui wengi wanamwambiaga aje. Ukimtajia kanisa yako anasema mimi nataka kwenda deliverance ndio nitapike. Akifika deliverance anatapika vizuri, anapewa tishu, anakuja nakwambia amekuwa delivered. Na ni kwenda tu, alienda kutapika. Alienda kutapika, tapika dhambi fulani. Yeah. Tapika. Ya kukawa. Unatapika watu kule wanajua kutapika. Hata wewe ulikuwa ukitapika. Hata sasa narudi sababu mzee anakuambia huko ndio mzuri. Utafanya nini? Kwa sababu wewe kama hutoki kule nje unakubalika vizuri. Wewe ukitoka tu, kukitoka tu, wazimu zinatoka na tena unapewa fursa ya kuwekelea wagonjwa mkono hapo. Umejaribu kuwekelea mzee akiwa usingizi, unampaka hata anointing oil in the name of Satan. Najua kule ulikuwa unasoma pale vizuri, upake vitabu, uanoint viatu, uanoint socks, uanoint mattress. Hiyo unafanya kwa upendo mkubwa. Mahali atashika unaanoint. Miti inakulaga mafuta, watu wa Mungu. Miti ati kiatu ndio akivaa. Nani alikusomesha? Huyo ni mganga alikusomesha hii.
Una anoint. Hata wewe ukienda kumsalimia unaweka mafuta. Hata hao wazimu wako tu hapa. Unapaka mkono anoint huyu. Nakwambia wacha wazimu. Na hiyo hata ndio umeomba. Wacha hiyo wazimu yako. Tunakuja kunisalimia. Asubuhi ulinisalimia, saa hii ndio naona mimi ni mtu. Anatoa makali. Hata wewe.
People have been taught the wrong gospel.
Hiyo inakusukuma. Inakuweka nje. Ndio naona hakuna mtu anataka upande ule. Na amekaa ako na mizizi. Sababu naye alikuona kule hajaona mabadiliko. Wakati ataona siku ile wewe utatoka ukute huko nje kuna miujiza, hata yule utamwambia kuja kwa church.
The day you will go and obey this commission, then the challenges that you have at home, you will not have to pray for them. God will just solve them for you.
Wengine hapa na wajua wametenda miujiza, lakini hawataki kutoka. Wakati wewe utaamua ati ile commission hiyo, wewe unachukua neno, wewe hata utindi ukisema mambo mengi, huyo mtu unahubiria wazimu zinai, unaenda kwa hawa wengine unakuta tayari wameponwa. Na wewe hapa huyu anointing huyu, unajua ukiwa umpeya, ukiwa humpaki mafuta unamwekeleanga mkono, tunakataa hii mapepo, na wewe ndio mapepo, na wewe unatamka ne? Ukiangalia wakati tulikuwa mahubiri kule, nilihubiria watu wale wanafukuza mapepo. Yeah? Hawa watu wale walikuwa wanatumia jina la Yesu na jina la Paulo. Watoto saba wa mtu mmoja. Walikuwa wanafukuza mapepo, lakini yule pepo alikuwa anakufukuza, aliwageuka akawatwaka mpaka wakajua walitoroka wakiwa uchi. Kwa nini nasema hivyo? Hawa watu ambaye tunasoma hapa walikuwa watu 10. Mmoja akaenda akahubiria watu 10. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus. The first person preached to 10 people, and they were saved.
Wa pili akahubiria,
And the second came, saying, Lord, your mina has made 5 minas.
amen.
Amen.
Biblia akaambiwa awe mkubwa wa cities ngapi?
And he said to him, and you are to be over 5 cities.
Angalia vile promotion za Mungu. Saa hii hapa tunaongea, ukiangalia hapa si tunaongea sababu hatuna neno. Kama tungekuwa na neno, wewe mwenyewe kule, kule mambo ingekuwa mengine. Wacha hiyo najua. Akapewa 5 cities, huyo mwingine akapewa 10 cities, huyo mwingine watatu.
Then another came, saying, Lord, here is your mina, which I kept laid away in a handkerchief, for I was afraid of you, because you are a severe man. You take what you did not deposit and reap what you did not sow. He said to him, I will condemn you with your own words, you wicked servant. You knew that I was a severe man, taking what I did not deposit and reaping what I did not sow. Why then did you not put my money in the bank, and at my coming I might have collected it with interest? And he said to those who stood by, Take the mina from him and give it to the one who has the 10 minas. And they said to him, Lord, he has 10 minas. I tell you
Aha. Aha.
that to everyone who has, more will be given. But from the one who has not, even what he has will be taken away.
Haya, nataka uangalie wewe, mimi, sababu lazima mimi nijue mimi ni tofauti mtu mwingine ambaye nikiwa kazini, nilikuwa nahubiri nikiwa kazini. Kwa hivyo sikuacha kwa sababu niko na job, kwa sababu Mungu aliniambia ni mimi nimekuleta hapa na hapa niko na watu fulani. Nikimaliza Nikiija Nairobi, mama Elimu ndio tulianzia na yeye. Nikiija huko nikaanzia na Grace. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Yeah. Grace naye akapambana. Hey. Hata ukiangalia Grace akapambana. Grace alipambana. Kwa hivyo wewe najua mnajua Grace alienda direct. Wacha hivyo. Wengine wachana naye. Kwa nini alienda? Wewe ukajulishwa, wewe sisi tukajulishwa, huyu ni direct, kwa sababu alifanya kazi yake. Naye kuingia akaingia kwa nyumba yao. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kwa sababu naye hata wewe nafikiri mnamjua vizuri, alifanya kazi bila kuchoka, bila kuchoka. Hata wewe ukiwa hapo, si hata leo unafurahia Grace. Ukiangalia watu wanaongea Grace sana. Yes. Hata wa leo tunaongea Grace. Hata mwimbaji alikuwa anasema hata Mungu amepiga muhuri, Daudi amepiga muhuri. Si Daudi alienda na akapumzika vizuri. Sasa changamoto, hata ile uko naye utanyang'anywa, uende wapi? Uzimani au jehanamu?
The one who did not invest his mina it was taken from him and given to the one who has more.
Haya, ukisonga pale mbele, verses 27.
Verse 27, but as for these enemies of mine, who did not want me to reign over them, bring them here and slaughter them before me.
Watu wakati wanasikiza neno, wale angalia hawa wengine saba wametajwa mahali, hakuna mtu hakuwa na haja, hakutaka. Na wewe Yesu akasema, hebu anza hapo 26. Ndio ukiwa wewe ukitoka hapa ati unaenda kulala. Yeah?
I tell you that to everyone who has, more, more will be given.
Yes.
But from the one who has not, even what he has will be taken away. But as for these enemies of mine, who did not want me to reign over them, bring them here and slaughter them before me.
Yes. Angalia vizuri. Sasa angalia, wakati wewe unaketi,
When I sit at home,
wewe ndio mwenye hiyo boma. Wewe hakuna kitu ya Yesu unajua ulipewa.
Yet there is this commission that I was given.
Wewe huna haja, wewe ulipewa ukakula, wewe ni yako, ndio ukawekewa wasimu hapa.
And
Ndio ukiangalia angalia kila mahali unawekewa mtu ambaye haelewi na hata hataki kuelewa, hata ukupatia ukimwambia habari hataki, sababu shida sio hiyo. Wewe miujiza kwako haipatikani. Wewe wakati utajichomoka kwenda hapo, ehe. Ukichomoka uende pale, kutoka hapa unakuwa promoted to an askari,
if I agree with this commission and go and preach this gospel, then from then I start receiving promotion from God.
unakuwa askari. Askari, Biblia inasema hashindaki na mambo yake, hafungwi na mambo yake, sababu anajua ni nani amemwajiri.
The Bible tells us that whoever works for a government, he does so not with his own resources, but from the government itself.
Lakini sasa huyo ni nani sasa? Ndio unaona kila mtu ukiangalia ile bidii tuko naye ni ya kufanya nini? Tuko na bidii ya mambo yetu,
We work hard trying to achieve things that are of this world to benefit us.
na wewe umepewa ingine. Hakuna mtu anasumbua kazi yako, kwa sababu what happens, vile unaendelea, Mungu anakupea watu wa kazi wa kufanya ile kazi ambayo ungekuwa unafanya, watu wengine wanapewa hiyo kazi.
But if I obeyed the commission, then my own businesses would be handled by other people, because it's God who has promised that.
Na ungejua ungekuwa unajulikana. Hey, unaona my sister akija huku Miujiza inatendeka.
And people would know that wherever I go, miracles do happen.
Lakini hawa watu saba, watu nane, angalia watu nane walikufa bure kwa sababu hakuna kazi walikuwa wanafanya.
And out of the 10, 8 of them died because they did not invest what they were given.
Ũngĩkorwo ndũrĩ wĩra ũrutaga, ndũrĩ na igai kwa Ithe witũ no njono. Ũka ũka Jesũ wanjĩrire ndatoria. Ati sasa kila mtu najua, ukiangalia saa hii ni kama shida, yeah? Shida nazo unaletewa, zinawekwa hapo, kuna hiyo
We have so many challenges because we do not obey this commission.
sababu wale walikubaliana na commission. Enda 61 Isaia, sababu uone haikuwa ati vile watu, unajua sasa ni wewe ndio una decide. Yes, wewe una decide, wewe utaomba, endelea. Lakini kwako kuna hiyo kabutu ambaye atakaye kusikia. Wewe uko huko huko.
Isaiah 61 verse 1. The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to bring good news to the poor.
Yes. Aha.
He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to those who are bound, to proclaim the year of the Lord's favor, and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn, to grant those who mourn in Zion, to give them a beautiful headdress instead of ashes, the oil of gladness instead of mourning, the garment of praise instead of a faint spirit, that they may be called oaks of righteousness, the planting of the Lord, that he may be glorified.
Aha. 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 Mhm. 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 Mhm.
They shall build up the ancient ruins, they shall raise up the former devastations, they shall repair the ruined cities, the devastations of many generations.
Mhm. Mhm. Mhm.
Strangers shall stand and tend your flocks.
Aha.
Foreigners shall be your plowmen and vine dressers.
Mhm. Mhm.
But you shall be called the priests of the Lord. They shall speak of you as the ministers of our God.
Mhm.
You shall eat the wealth of the nations, and in their glory you shall boast.
Aha. Amen.
Amen.
Huyo ni mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu. Ukiwa sasa wewe huna Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wenye kefu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kizazi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa mti wa haki uliopandwa na Bwana ili atukuzwe. Sasa huyo ni mtu wa Mungu, mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu. Sasa wale ukiangalia watu wanaumia,
People are suffering.
hata wenyu wanaumia,
And even those who are close to us are suffering.
sababu wewe hufiki kule, sababu ukifika Je, neno la Bwana ukifika huko,
They are suffering because we do not take the gospel to them.
sababu hiyo inaenda kufika tu kwako wewe, kufika, wacha hiyo mambo ingine, wewe kufika yeah? Wazimu zinatoa changamoto ile. Unajua saa hii wewe unajua kutoa, hata mimi natoa, lakini mimi natoa kule ambaye sijafika. Nikifika sitatoa tena.
Sitatoa tena. Hata wanaanza kunijua, wanasema huyo mtu ni wa Mungu. Hata wanaitana. Ha? Aya, my brother, ule mhubiri atakuja siku fulani. Wanajua yule mhubiri atakuja siku fulani, ndio sasa waondolewe hizi changamoto, sababu ukiingia mapepo yanaenda, ukifika huko Biblia itakuahidi wale wagonjwa wataponywa. Hiyo si ahadi yako wewe, kazi yako ilikuwa ufike kule, yeah? Lakini kama hujafika wewe unaitisha. Sasa angalia hawa watu wanane, ni nani hata mdomo wa kuitisha? Baba, lete gari ya kufanya nini?
Everybody has a mouth to pray to God, even those that do not know Him.
Mungu ukiangalia ya, Mungu lete Mungu gani? Already Mungu alisema hawa weka paka, sababu hana waja wa kazi yao ni nini?
But God has condemned those that do not bear fruit in His kingdom.
Sababu wewe yes, hata wewe kweli niko na watu hapa, kazi ukiwa hakuna mapato unalete. Ndio madamu alituambia insurance is, I don't know, it's never bought but it is sold. Is that a good language? Insurance is never bought but it is sold. Huyu ni mtu alienda kuuza. Siati naye Yesu, wewe ambaye uko na changamoto na uko na mashaitani zako, Mungu leo lete, alete nini? Uko wapi? Mungu lete, analeta nini? Hata wewe fikiria. Mungu lete. Yes.
There's no amount of prayers that will make God bless us if we do not go out to preach the word.
Hakuna ingine, hiyo ndio commission ya wewe ambaye hawa ati Roho wa Mungu ako juu yako, ndio wale mnaishi na wao.
Those that are close to us should be the first ones to receive this gospel if we preach to them.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulitoka tukaenda Kirinyaga, huyu madam ni kwao. Yes. Watu wao alikuwa anawanunulia na kuwalipia hosi. Siku hizi unalipa. Yes, alikuwa ni watu wao. Neno likafika kule, hiyo changamoto ikaondoka, hiyo changamoto ikaondoka. Sasa kule watu wao wale wamevunjika miguu, wale wafanywa nini, saa hii wanatembea vizuri. Kwa sababu gani? Walipata neno. Wewe na wewe hakuna mahali unataka kwenda, umefika mwisho, ulizeeka. Naye mfuko kama hujui, na uangalie na uende uombe siku ingine 10. Mifuko inasema hai, kwa sababu kulikuwa wewe, kulikuwa na kazi yako.
There was that commission that was given to each one of us.
Sababu mahali Yesu ukienda, Yesu ndio anatenda miujiza, si wewe, si mimi. Kazi yako ni rahisi, enenda mkahubirie watu wote. Hivyo
Our work is simple, just leaving the house and going to preach this word.
Juzi nilikuwa Kenya nikabatiza watu watatu. Tulianza juzi tu tukabatiza watu wangapi? Watatu. Na wale wanataka kubatizwa ndio wengi, kwa sababu sisi tumepeleka Injili. Watu wale wa soko wako huko wanafunga soko, nataka koja, sio ni spika, anafunika, asikie. Wamekuja kusema ile siku nilihubiri mimi nilipona, ninamjua mimi. Eti anakuja ananiambia siku ile ulihubiri mimi nilipona. Siku ile ulihubiri nilipona. Siku sasa mimi siwajui kwa sababu mimi mwenyewe kazi yangu ni rahisi. Wewe fika kwa wao. Kufika tu kuhubiri wameanza kutoa. Wao ndio sasa, kwa sababu kazi yako ni hiyo. Ndio na hiyo kazi ingine ilikuwa inakusumbua, inapewa hiyo mtu mwingine. Ya kufanyia hakuna kitu yako itaharibika.
Wewe uko na yule anakufanyia. Mwenye mshahara ni nani? Huyu ambaye umetumikia, sababu unapewa 10 cents. Hata ukiajali, isipokuwa ni ile mawazo yetu bado. Eh? Bado mawazo yetu bado iko usingizi. Unapewa 10 cents. Wamesikia Injili. Kwa hivyo ujue imeingia. Injili inaingia. Sasa ndio wanakutafuta. Uko wapi? Hata ukienda amekuja. Amekuja leo. Watu wanataka kusikia sababu wamedanganywa na miujiza. Sijui wamedanganywa na mtu analala pale ni mgonjwa. Nani atamsaidia? Yule ambaye ako na kitu yake anafungia. Shetani anakwambia wewe usihubiri, wewe umejaribu, nakwambia wewe omba. Kuomba lazima ukeshe. Biblia Yeremia pale 23 inasema kama ulikesha ungekuwa na neno la kuambia wale ungekuwa na neno la kuambia wale watu. Kuna mahali ya kukaa. Wewe kama ulikesha ungeenda pale na ungekuwa na neno la kuambia wale watu, lakini wewe uko hapa kwa boma. Bwana nakuomba kumbuka hii mzee wako. Hasikii ya kulia na ya kushoto, hata ya mganga hasikii. Umejaribu mafuta, umejaribu chuko, hizo zote hazisaidii huyu. Na wewe unaishi maisha ya kuomboleza kwa sababu wewe askari si ya kwenda kuarrest. Kwani askari kazi yake ni gani? Ni ya kushika watu wa mung'ali wale, sababu askari kazi yake si ya kushika wale. Wewe naye ni mmoja wa kushika wahalifu, lakini sasa nawe unashikwa, unawekwa pingu. Ndio naona watu wanakaa wanagojeka, unawekwa pingu, uko pale tu pale.
You find that we were the ones who were supposed to go and teach this true gospel and capture these wrongdoers. But yet we are punished together with them.
Hata wewe uangalie, kwa sababu lazima ni lazima uhubirie wewe.
I must preach the gospel to receive any reward from God.
Utapata usingizi kama ulikesha, ungehubiri kitu mzuri ambaye ingekubalika ni wale.
If I prayed, then I would have gotten the right gospel that would have been agreeable or received well by the people.
Naye Mungu angekuwa amekupa mali yake. Pigia Yesu makofi.
And God would have rewarded me.
Si wewe unajipea, wewe huyo Mungu ambaye unahudumia ako na mali zake.
The God that we serve has his own rewards and property.
Amen. Juzi mtu mmoja akaja kwa ile kaploti ya Karuguru. Akaniambia hii ukikubali naweza kukupa 16 million. Wewe ukiangalia kwa mtu ambaye alikuwa anahubiri juzi, ati hiyo kaploti it is 116 iko wapi? Madam, si unaona niko na 16 million. Mtu nikiacha kuhubiri kiatu ilikuwa ya bunua.
When he started preaching, he had nothing.
Lakini kwa sababu nimeshika hii mwito, lazima Biblia inasema mtapewa land. Inasemaje?
The Bible tells us that we will receive lands.
10:29. Unajua ni kama hiyo ni shetani. Ni kama shetani aliandika. Mark. Unajua mambo mengine inakaa kama, yeah? Inakaa kama ni shetani aliagiza.
Mark 10:29. Truly I say to you, there is no one who has left house or brothers or sisters or mother or father or children or lands for my sake and for the gospel, who will not receive a hundredfold now in this time, houses and brothers and sisters and mothers and children and lands with persecutions, and in the age to come Eternal life.
Amen.
Amen.
Hii ni kitu umeahidiwa.
This is something that you have been promised.
Ukiangalia mambo ni magumu. Wewe uhubiri, shamba umeweke, hata nyumba umeweke, lakini hiyo hutaki, na Yesu hutaki. Unajaribu kujenga kanyumba yako, hata kuwekelewa mawe nika kwanza. Kama sisi tumeretire, unajua ukiretire hata pesa inalita. Mimi sijaretire, kama hujui marafiki zangu, eh? Wakati uliretire ulifunguliwa hiyo ofisi ingine.
When you retire, you move to the next level of work.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu unaona sisi bado sisi ni mazoezi. Unajua kama tukija chache, unajaribu unaona kweli na huyu ni kijana, sijui tumuite kijana au mzee, tukiambiwa wewe unasikia wewe, hiyo kazi nitaiweza. Ni Mungu, wewe ndio umebeba miujiza zote, wewe ndio unabeba. Ati wewe hakuna wakati ulikuwa mwaibishwe kwa njia gani au njia gani? Mtu anahubiri haibishwi kama hujui. Mungu hawezi kujiaibisha.
People who preach the gospel are not ashamed.
Unapewa hiyo ni ya Mungu, kwa sababu wewe nawe umetimiza ati ulipewa Roho Mtakatifu. Lazima mimi lazima watu waokoke. Kwa hivyo wakati naenda mahali ninakuta watu wanaokoka, mimi najua hivyo. Nami nataka wewe ukiwa huko kwenu umehubiri Yesu, ndio ukiona hapa ni kama tunahubiria watu anaitwa house manager. Angalia vizuri, sijui hata house manager wengi wamechoka. Kwa sababu gani? Wewe uko mahali huko watu wanakujua, kwa sababu ya kwenda huko unakuta Mungu anaokoa yule, anamaliziwa changamoto. Huyo mtu lazima amsifu Yesu. Lakini sasa wewe utapewa, wewe ukiwa talanta yako hukutaka ijulikane, na wewe yako ulificha na ukafunga na handkerchief. Yeah? Naye akasema nyang'anya huyu hata ile yako naye, na wale wengine saba ambayo hawakutajwa, nyoa vichwa zao, walikufa. Naye kabla ukufe uko na shida ya kutoa, uko na shida ya kutosha. Yule alikuwa anakuondolea hii changamoto. Biblia yako hiyo Isaia 61, yeye itakula, utakula mali ya mataifa.
The Holy Spirit was the one that was supposed to take away all these challenges.
Na ukiangalia ulikuwa mtu wako na ng'ombe na mbuzi na mashamba, lakini yeye mwenyewe ako na watu, si wewe. Hata ukiangalia Ibrahim hakwenda tukushida kwa ng'ombe, ako na wafanyikazi. Na Biblia ati Roho Mtakatifu wako juu yako. Yes, hata sasa anza awe juu yako, akiwa juu yako ha? Roho Mũtheru erirwo matukũ marĩa egũikara gũkũ thĩ nĩona niĩ njĩra. Yes, hiyo ndio kazi yako. Ndio si tukija kuretire, ndio fanya hii. Unajua wasimu ukiretire, wasimu ya mambo nyingi huna. Sasa unakuja kwa Yesu, na ukiwa kwa Yesu ahadi zake ni za milele. Yeye ndio ametuahidi, si wewe ndio umewasha hii, naye hii utaipata. Sasa ni kama hiyo, hata watu kupona ni kama sisi ambaye tumeona miujiza, ni karibu tusahau ati miujiza bado inatendeka. Fanya hivyo na hiyo mambo ingine yako, watu watapewa kufa, na wewe mwenyewe Mungu atakufaidi, Mungu mwenyewe atakufaidi kwa sababu umefanya hiyo kazi. Lakini saa hii sasa nani anataka kufanya? Mtu ako kwake, ako siku 5 yake, good. Alafu kutoka hapo kwenda in the book of Acts, walikuwa wanaomba, wanaenda kuhubiri. Wewe hata ukae pale.
Bado unaumia kwa sababu sheria ya Mungu, omba siku 3 toka na hiyo kajoto huko naye. Wale watu si ulimwambia Mungu nataka kutoka, nataka kwenda Keno. Keno tunahitaji kila mtu. Au hatutaanza open air. Sijui kama itakuwa na watu wakuja kurukaruka pale. Kwa sababu hata ukiambia watu watoke tuende injili, kuna mtu ako na haja. Ngoja, nina kitu naombea nani na itokee? Wewe unakaombea na itokee. Kwa sababu already Mungu anasema kata vichwa ya hawa. Hana haja wale ambaye hawasikii. Maombi ni mbaya, maombi ni mazuri, utokee. Ukija basi siku yako tano hata tano, toka nje sasa.
After praying, then we should go straight to the commission, not just praying and staying at home.
Hiyo ndio itakufaidi. Hii ingine kichwa already imekaa na unaangalia wewe, labda uombe Mungu nisaidie. Mwambie wewe nirushie kakitu. Mtu anasema rushie kakitu kukiwa kuzuri. Fulani nirushie. Nani aliwekwa pale wa kukurushia? Hello. Sisi nirushie. Nani aliwekwa pale? Nirushie. Unarushiwa kwa nini? Kwani uliomba nani? Kwani ulihubiri nani? Ukihubiri mshahara, huyo ni askari. Biblia inasema haishi kwa mshahara ya anaishi kwa hiyo. Sasa hiyo ndio haijulikani. Na kwa sababu haijulikani, sasa kila mtu anajaribu hii inaanguka, unajaribu hiyo ingine, kwa sababu hii ni mtu wa maana. Tukiwekelea watu mkono wapo, wezi mtu unangojewa kila mahali. Wewe unangojewa kila mahali. Hata saa hii tukitangaza hapa watu wakuje Sunday na wagonjwa wakuje, nakwambia itakuwa mkutano wa the president, kwa sababu anakuwa anataka ni nani huyo amebaki kaio kaungali kidogo. Tulihubiri mahali ingine, haya hata watu wanapona. Haya huyo chuchu, kuna wazee wako huko Magoto, hata mtu alikuwa anasema hii mguu yangu itapona. Yes. Hakuna huyo mwingine alikuwa na changamoto nyingine. Haya. Na imagine wewe na hiyo mhubiri hakutuombea. Alisema utapona. Na nimeambiwa sana na mapasa nitapona, ninapakwa anointing oil, ninapakwa mafuta ya jege. Ona jege ni rangi tu. Watu wako na changamoto nyingi. Bwana atubariki na tutendee mema, kwa sababu ni wewe. Wewe ndio unastahili kufanya kazi. Na kama hufanyi kazi, hata wewe uangalie, uniambie ile mshahara utapata kwa nani? Utapata mshahara kwa hiyo biashara yako, na ikijaza kidogo kwa biashara yako, hata hako kafungwe, sababu unaonekana kazi yako ni kulala. Fikia watu, ufanye hiyo kazi umewe, usiwe mtu ati unataka kukatwa tu. Hawa waliuliwa kiroho, unajua ukuvi, lakini kiroho umei. Hakuna kitu ya Mungu utakuwa ukiongea. Bwana atubariki na atutendee mema, kwa sababu masaa ni mazuri. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na utukufu wako. Ninakushukuru kwa sababu unatupenda na upendo usio na mwisho, na ndio maana tunasema leo ni asante kwako. Tufunganishe hizi zote, tubariki, tutendee mema tukiwa pamoja. Neno lako Baba ndio ilikuwa inamulikia njia, kwa sababu hiyo ndio, na neno lako ndio taa. Ninakuomba hili neno ambaye tumeshasikia ukaipiga muhuri ndani ya roho ya kila mmoja wetu, ili kila mtu ajue kuna majukumu yako mbele zake, kwa sababu kila mtu alipewa talanta, na hiyo talanta ilikuwa kila mtu akaweza akaifanyishe kazi, ndio kuwe ati kwa benki kuna faida ambayo inapatikana kwetu na kwa wengine ambaye hawakuifanyisha kazi. Ninakuomba Baba, wanalia, wananung'unika, wanateta, ni kwa sababu zile changamoto walikuwa nazo zilirudi au zitarudi. Ninakuomba nikijua wote ambaye saa hii wataanza hii kazi, sababu najua ni wengi, Ambaye wataanza kwenda kufanya kazi, sababu hakuna mtu ambaye hana mwelekeo, kwa sababu ukijiombea uombe Mungu atunataka kwenda mahali fulani, unafunguliwa hiyo njia ni hiyo Mungu, unakuta wale na unapewa neno la kwenda kuambia wale watu. Ninaomba nikijua yule ambaye atajitokeza, ninajua changamoto za kwake zitamalizwa na zitakuwa hazipatikani tena, ni kwa sababu ameshika neno na kufanya kazi. Sisi Mungu ndio umetumiminia mafuta, umetupia Roho Mtakatifu ili tuende tutangazie watu wote, wanyonge, wenye hofu, wagonjwa na wale ambaye wanakaa na mambo mengine ambaye si sawa. Wewe tuwafikishie tu ujumbe, tukisha wafikia ujumbe, wewe naye uko tayari kutusawadi, kwa sababu wewe ndio ulitupea Roho Mtakatifu na mali yote ukaenda ukaweka yote ukaipelete kwa Yesu, ndio awe akitupea. Na kwa sababu hata wengine kujifikisha kwako ni ngumu, wengine hawajui mbele, hawajui nyuma, hawajui wanastahili kufanya nini, hawajui kazi ya Mungu ni kufanya nini. Tukiangalia ina John 6:28, kazi ya Mungu ni kutumainia huyo Yesu. Hakuna kazi ingine ambayo tulipewa, tumtumainie huyo Yesu, tumtii huyo Yesu, ndio baraka zote tuwe tunazipata kwa Yesu. Tunajua hivyo kwa sababu sisi tumekuta hawa wanyonge ambayo wako na magonjwa, wanasumbuliwa na changamoto hizi na hizi zote, Bwana Yesu umetuwezesha, zimeondoka na zikishaondoka, huyu mtu anasimama vizuri, anakaa vizuri, maisha yake inageuka, inakuwa maisha mengine mazuri. Ninakuomba nikijua wewe ni mwenye uwezo, mwenye